Kuna dem moja presenter unibamba sana jo. Mimi huangalianga tu hivi, kuna sana katu, kuna saa mimi ukimbia mpaka home nikute tu akisoma news. But sasa siku moja nimeingia hivi kwa nyumba, nikapata akisoma news tu hapo hivyo, ma smile smile. Sasa unajua vile mimi nakuanga tu nimemnoki. Nikaangalia hivi kwa keja sijaona mtu. Ikabidi tu nimenyemelea polepole screen. Sasa alikuwa anasoma, nakumbuka siku hiyo news ilikuwa about politics. Nikanyemelea tu hivi screen. Ile nimeenda kukiss hivi screen, ikachange bana, ikatokea picha ya Bifwoli Wakoli. Naambia tutakutana kwa tepe. My name's Khalid Abdulaziz. Hiyo ndo jina rasmi ya serikali. Mimi nilizaliwa siku ya bomb blast, yani 7 August. First love wangu ndo mimi nilikuja mpaka nikamuoa. My favorite food wanga pilao na ile anjera ya Kiethiopia ile zigne. Usanii mimi nilianza kutoka kitambo sana na ni kitu tuseme ina run na family. Hiyo ilikuwa my dad alikuwa very funny person. Hobby yangu mi hupenda kuswim, kutravel sana na kucheza basketball. I'm a basketballer. Role model wangu ni Eddie Murphy. Mi hupenda Eddie Murphy sana. Music mi hupenda hip hop na Somali music. Best musician wangu ni Tupac Shakur, DJ Khaled na King Khalid. Locally mi hupenda CMB Prezo na Jaguar pia mi hupenda, napenda Octopizzo na Rabbit Kaka Sungura. Comedian Kenya mi hupenda Churchill sana na Kinyanjui na pia chali kama Abel Mutua. Ay! Nyoka. Kiswahili na history mi hupenda vitu rahisi rahisi. Nimekuwa nikicheza basketball. Gari yangu ya kwanza ilikuwa Mini Morris. Si gari yangu kwa ndo gari tu mpaka saizi niko nayo. Alafu funny enough, hiyo gari nilibuy Mini Morris nikaendesha one week na nikaweka juu ya mawe. Mpaka leo tu imekaa tu huko, ni nyumba ya kuku. Kuna best yangu mmoja anafanya kwa hii embassy ya France. Alikuwa ameniitia show. Sasa alafu ile blanda kuniambia hiyo show ati lazima watu wafanye unifanye na Kifrench. Mimi mwenyewe sijui Kifrench. So nimeitwa pale, wageni wamejaa, people are expecting me kuwaperformia. Alafu nimeenda hapo nimeshika microphone. Saa zile nilikuwa next naingia kwa stage, best yangu anakuja niambia, "Hey, iko hivi, lazima uchape na Kifrench." Sasa mimi nikachanganyikiwa. Nimeenda kwa stage nimeshindwa nitafanya nini. Naongea Kiswahili, watu waniangalia. Naongea English, people are just looking at me. Ndo at long last nikaamua tu kufanya kitu wazimu, nikashika microphone na kunyambia prrrr. Kiss yangu ya kwanza mazee ilikuwa funny sana. Nakumbuka nikiwa mtoi tulikuwa tuna watch movie na kadem fulani wa jirani. Alafu ni ile udem ananiambia tuko na watu wakikisiana, so ikabidi unajua tukiwa toi ile unapenda ku try kila kitu. Kuona wazungu wanakisiana pale kwa TV ikakuwa ni aje, mbona si tusi practice vile huyu mtoi amefanya. Sasa tukakuja tukaekeana hivi lips, but sisi hatukuwa tunajua wanafanya nini, kama ni kunyonyana lips ama ni kuumana. Sasa huyu dem mimi nimemwekea hivi yeye akaniuma. Na sasa mimi nilikuwa tu nimemwekea hivi lips alafu nahesabu mpaka 10. Sasa tulikuwa tunajua utamu ni nini, but nimeweka tu hivi lips na kuhesabu mpaka 10. Style yenye mimi hupenda kushave tu simple. Venye tu niko hivi, this is my style. My first phone was Nokia 3310. Best advice yenye mimi nishaipewa nilikuwa naambiwa you are the leader of tomorrow. In the next 5 years inshallah mimi najiona nikienda nikiwa Hollywood ama nikiwa nimeanza show yangu Khalid Show. Last words naambiwa say maze, whichever thing that you do, never give up. Usiwahi give up na msee asiwahi kill dream yako. Na kitu ingine mazee, weka Mungu mbele, kuwa una pray kila time. Na if you want your dream to become true, don't oversleep. Cheers.